Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina langu naitwa Noela Makemba, natokea Florida.
My name is Noela. I come from Florida.
Nashukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea.
I thank God for what He has done for me.
Naweza kushuhudia kwa ajili yangu na kwa ajili ya kaka yangu.
And I can testify for me and for my brother as well.
Mimi ninasumbulia na pepo mahaba.
I had a spirit husband.
Kila siku nikilala ninaota nafanya tendo ya ndoa na kaka yangu.
Every time when I go to bed, I would dream that I'm sleeping with my brother.
Unafanya tendo la ndoa
Kaka yangu
Kaka yake.
na kaka yako kwenye njozi.
kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na katika familia yetu sisi wanawake wote hatuwezi kuoga kwenye bathroom ile tunaogea kwa ajili tunaogopa.
And in our family, all the women cannot go take a shower in the bathroom.
Kwa sababu wakati unaenda kuoga kuna muda anakia kukuingilia.
Kuna muda
Anakia kukuingilia.
Oh, you say, when I want to go to take a shower, I can sense that a man wants to come into me.
Kuna pepo
anataka kukuingilia nani?
Yeah. Kuna mwanamume anataka
anataka kukuingilia kwenye bathroom.
Mwanaume anakutokea kwenye ndoto.
kumwingilia.
Yeye mwenyewe kaka yangu.
Yaani kaka yake kabisa anataka kumwingilia. He said the brother would want to come into the bathroom to sleep with her.
Na kila muda wakati ninapokuwa naye anaanza kuniambia sasa mimi niko bwana yako.
And every time when I'm with my brother, he tells me I am your husband or your boyfriend, something like that.
Amegonjwa kwa muda mrefu kwa miaka 4.
And I've been going through this for a long time.
Anasimulia na hiyo mapepo
And it is just about those demons that are talking
na mizimu.
and the ancestors.
Kuna muda na wakati tunapokuwa nyumba naona nyoka lakini si hatumuoni.
And there are times when we are at home, my brother can see a snake, but we don't see the snake.
Hawezi lala.
He cannot sleep.
Kuna muda alianza kutembea kwenye majirani, anaanza kutembea kwa kuweza kusumbua watu na kuweza kuokola kwenye milango.
And then he would go to people's houses, neighbors, and trouble them.
Anaanza kwenda kubeba maime au mabarua ya watu.
And he would go and steal some mail from other people's mailboxes.
Na wakati wa jirani wakiona vile wanatuambia sema kuna mtu anatembea ndugu yenu anabeba maemail na kuweza kutukokoa mnyumba kuanza kutusumbua.
And then the neighbors will call us that somebody who is from your house is stealing some mail from the mailboxes and disturb the neighbors.
Baba yangu alikamata hatua kuanza kuuza dawa ile ya kumpashia mtu analala usingizi.
So my dad had to look for some medication to give him so he can be sleeping.
Hawezi kulala usiku, ila usiku anatumikishwa na mizimu.
He cannot sleep at night. Demons would come and torment him.
Akipewa dawa njoo anakula na kulala.
But if you give him medication, he will sleep.
Lakini namshukuru Mungu,
But I thank God,
wakati tulipofika huku
when we came here,
hakutumia dawa yoyote.
he didn't use any medication.
Na wakati tulipofika kwa hotel
And when we were at the hotel,
alikuwa ikifika 03 analamuka.
at a certain time he will wake up.
Anaanza kupiga mlango, hawezi lala hiyo wakati.
And he will begin to knock at the door and he wouldn't sleep.
Anasema njoo wakati wangu naanza kutumika.
He said, this is the time that I begin to serve or to do something.
Wakati jana tulipokudia, jana wakati tulipokudia kunyumba,
So yesterday when we went back to the house, we slept.
tulilala, akulamuka na kusumbua hata kidogo.
He didn't wake up. He did not trouble at all.
Wala
Sasa wewe umeona tofauti gani au nini ambacho, maana umesema unaona jini mahaba inakutokea na physically unaona ukiingia bafuni kakako anakufa, ndugu yako anamfuata.
So what difference? So what difference have you seen now? You say that you have been attacked by spirit husbands, and sometimes your own brother would want to abuse you sexually. What difference have you seen?
ninaomba tu Mungu azidi kunifungulia. Jana wakati nilipokuwa huku ananiambia hapa tunapendezana babibi na bwana.
Bwana
Tunapendezana babibi na bwana.
You say they live like a husband and wife.
ni mdogo wako kakako wa tumbo moja
Kaka yangu wa kwanza. Ndio.
You say it's my firstborn brother from the same mother,
na yuko hapa,
Ndio yuko hapa.
and he is here.
Alikiana matoleo yake wala kutolea.
lakini mnampenda Mungu.
Ndio.
Do you love God?
Ndio.
Hebu njoo rafiki, naweza kuja? Usiogope, Mungu ni mwema. Hapa tuko kwa Mungu.
Can you come, please?
Nachotaka uangalie, unaona hili ni tatizo, sio mapenzi yao.
Let me tell you something. This is a problem. It is not something that they desire to do.
Sio mapenzi,
It is not their will.
kwa sababu huyu binti amesema kwanza anaona jini mahaba likimwendea usiku,
Because she said that there's a spiritual husband that comes at night to her.
na kwenye bafu yao, kwenye familia yao akiingia kijana naye anamfuata.
And he said when she goes to take a shower, the young man would go in also.
Sasa nataka kuambia kwa akili ya kawaida inakuja.
So let me tell you, you think this makes sense?
Ni tatizo au sio tatizo?
Is it a problem or not?
Wewe unafikiri wao wanapenda hiyo?
You think they like doing this?
Hata mzazi wao hapendi hiyo.
Even their parents doesn't like that.
Lakini limefika kwenye mji wao.
But it is now in their territory.
Utafanya nini?
What are you going to do?
Na wako wengi wa namna hiyo.
And there are many who are going through this.
Na kama wangekuwa wanapenda
And if they would have loved or continued to like to do this, they would have not came here.
wasingekuja hapa. Wangeendelea na mambo yao huko.
They would have continued with their stuffs.
Lakini kwa sababu hawana namna,
Because they have no way out.
ndio maana wanafunua.
That is why they came.
Leo itakuwa mwisho wao.
Today, it's going to be the end of this.
Itakuwa nini?
It will be the end today.
Leo wanasimama hapa inaonekana kama aibu. Lakini nataka nikuambie Mungu atajitukuza na wengi watakaofuatilia jambo hili watafunguliwa.
Today, they're standing here. It looks like it is something shameful, but God will be glorified in this situation and many will be delivered.
Nataka niwaambie bwana mdogo,
I want to tell you something, young man.
tazame.
Look here.
Si mapenzi yako kutaka hicho kitu.
It is not something that you desire to do this.
Ni adui tu amepata nafasi ya kukukamata.
It is the enemy that has found a place in you.
Ndio maana Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili ya kuja kutusaidia.
And that is why Jesus died and resurrected to help us.
Kwa hiyo baada ya muda kidogo tu Mungu atajitukuza juu yenu.
So just after a few minutes, God will glorify himself in you.
Kibinadamu wanaweza wakakupiga mawe wakaona wewe unafai.
As human beings, they can destroy you.
Lakini nataka nikwambie, bado damu ya Yesu ipo ambayo inatakasa na kusamehe dhambi.
But I want to tell you, the blood of Jesus still works and still forgives.
Ngoja maliza hapo
Utakuja kuwa mfano mzuri na baraka zitakuwa juu ya maisha yenu.
You will become a great example and many blessings upon you.
Naomba mkakae na tutafanya baadaye.
Please sit down. We'll deal with this later.
Asante.
wazazi wao walikuwa nao.
Hawa ni wazazi wao.
Yeah.
Yeah, these are the parents.
Hebu kuja wazazi, kuja wazazi.
Come over, parents, please.
Unaona? Ndio maana kaambia ni mavamizi. Hebu angalia wazazi wao hapa.
You see, it's an attack. Look, these are the parents.
Ingekuwa tu dada amesimulia mwenyewe unaweza kusema kuna
Yeah, if it was just hard telling the story, you will think, oh, this is something fishy, but it's not.
simama hapa vizuri. Sawa. Baba unaitwa nani?
What is your name?
Mimi naitwa kwa jina ya Banze Makemba.
My name is Banze Makemo,
Umetokea wapi?
Natoka Florida.
Hapa Marekani, Florida.
and I'm coming from Florida.
Huyu ni binti yako na yule ni kijana wako.
Ndiyo, njo kijana wangu wa kwanza.
These are your children.
Na huyu kushoto kwako ni nani?
Who is this woman?
Mke wangu, njo
Ni mke
He said,
mke wangu.
wako.
this is the wife.
Unawezaje kuthibitisha jambo hili? Hebu sema kwa kifupi.
How can you prove about this story that we just heard?
Ndiyo, hii jambo anaongea mtoto yangu ni ya kweli.
The father says that what my daughter is talking about, it is very true.
Tunatatizwa miaka nyingi.
And it has been a problem for many years.
Maanake ni kama tunaongea hapa ni historia mrefu sana.
What we're talking about is a long history.
Lakini kwa ufupi limekuumiza wewe na familia yako na ni kweli.
But in short, this has hurt you and your family.
Inatuumiza yani familia yote. Hali gisi mtoto anasema pia familia yote yote, kwa sababu nina watoto 11.
I have 11 children. So this is affecting the entire family.
Na wa kwanza njoo huyu nani kijana.
And this is the firstborn.
Asante baba. Mama, baba anachosema ni kweli?
Thank you. Mama, is Baba saying the truth?
Ndiyo ni kweli tena samani kidogo niongezee pengo dada kisa alisema tulifika kweli kwenye hotel tukalala huko, kisha akaanza kusema, mnanipeleka wapi?
Sawa. Ndio.
Nanipeleka wapi? Sasa tuwa msiasa, sasa tunaenda kwa appointment. Sasa tukafika huko akasema, oh, njoo appointment nashaona ni yule bishop nafuatilia ku TV, nashaona kabisa, nashaona. Tutapambana naye. Akiniombea nami namuombea, akinitilia mkono nami namtilia. Sasa hiyo siku alikesha kweli. Anatoka anaenda hewani dakika huko miniti anarudi, analala kama dakika 10 tena anaenda hewani vile mpaka usiku kulikucha. Lakini kuanzia juzi alienda hapa na pale, jana alilala kuamka, lakini leo asubuhi akasema na hiyo siku mbili yote ikalomba sadaka, sadaka. Lakini leo alilomba sadaka na bila kutoa tena, akuamka. Na
Basi mama, asante. Asante sana. Mpe Yesu makofi. Naomba mkakae wazazi.
Clap for Jesus, please.
Endeni mkakae.
Please be seated.
Ninyi ni familia nzuri.
This is a good family.
Ndio maana hawajaficha tatizo.
That's why they did not hide their problem.
Kuna watu wengi wanaficha tatizo.
There are many people who are hiding their problems.
Matatizo kama haya kisheria watu wangechukuliwa hatua, lakini tunakuja kwa sheria ya Mungu ambaye Mungu atachukua hatua ya kuwafungua.
If you go to the law of the system, it'll be different. But we come to the laws of God, God will deliver them.
Asante.
Thank you.
Nachotaka niseme, unajua kuna watu bado fahamu zina round, zina run.
I know that there are people's understandings that are still going round and round.
Huyo kijana ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia,
This young man is a firstborn in the family, as the father had said.
kama baba yake alivyosema. Mzaliwa wa kwanza ni lango.
The firstborn is a door.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mzaliwa yote wa kwanza ni wa kwake,
God told the Israelites, every firstborn that opens the matrix belongs to him.
atolewe kama limbuko.
Must be given as the first fruit.
Anatolewa kanisani,
You sacrifice or you dedicate them in the church,
watumishi wa Mungu wanaombea wale wazaliwa wa kwanza,
and the servants of God would pray for that particular person.
na kisha Mungu anamuongoza mzazi atoe sadaka gani ya kumkomboa.
And then God would lead the parent what kind of an offering to give to redeem that man.
Ile sadaka ndipo inabaki kama kopi mbele za Mungu, kunena mtu huyu aliletwa mikononi mwa Mungu, Mungu anamlinda.
And that offering remains as a copy that will speak before God that this person was brought back to God. Then God will protect the person.
Kwa sababu hawakufanya hivyo,
Because they did not do that,
ama wanaposhindwa kuelewa hivyo,
or maybe they did not understand that,
ama hawajui Mungu ameagiza hivyo,
or they don't know that God had ordered that.
ndio maana unaona wazaliwa wa kwanza Mungu anashindwa kuwashika, wanashikwa na adui.
And that's why you see the firstborns, God cannot hold them, but the enemy takes a hold of them.
Ndio maana wanasema anamuona nyoka. Nyoka ni shetani, ni alama ya shetani kama ilivyoandikwa kwenye Biblia.
And that's why he says he sees a snake. It is a symbol of a devil according to what is written in the Word of God.
Kwa hiyo kijana huyu anamilikiwa na ufalme wa kuzimu.
So this young man is being owned by the kingdom of darkness.
Na ndio maana vijana wengi wamekamatwa namna hiyo.
And that's why a lot of young men are being held that way.
Ushauri, wale waliosomea ushauri, hata ukimtengeneza namna gani ni ngumu, maana ile ni spirit ndani ya mtu.
For those who are counselors, those who went to school for counseling, even if you counsel such a person, you cannot do it because it is a spiritual transaction.
Umeelewa?
You understand that?